Tunaanza vita rasmi, sijui maneno. Lakini huyo mwingine ambaye amewagomea kusaini na hawasemi,
Asante sana Mwanazuma Online TV ambaye umechagua kilicho bora zaidi na umechagua kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Nikushukuru sana wewe ambao umesubscribe na kuigusa alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi zile za kiburudani na za kimichezo ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Wewe ambao hujafanya hivyo bado una nafasi hiyo, ni kuombe kwa moyo wa dhati kabisa, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Asante pia kwako ambao umeendelea kuweka comment ya kwako, na sisi moja kwa moja tutakuwa tunazisoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Lakini pia unaweza kuendelea kututembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na X ama Twitter, wanaita sasa X, kwa kuandika Zoomer Media. Pale utatupata na utaona taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka hapo, na unaweza kudondosha comment ya kwako na sisi tutakuwa tunaipitia na kuisoma moja kwa moja, na maoni yako tutakuwa tunayafanyia kazi kwa kadiri ambavyo tunafanikiwa kuyapata ama kwa kadiri ambavyo tunafanikiwa kuyaona. Karibu sasa ni kujuze taarifa kubwa na kuu ambayo nimekusogezea mtazamaji wa Zoomer Online TV, na si nyingine bali ni taarifa kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo tayari fukuto lile la usajili limekwisha kuanza ama heka heka zile za usajili tayari zimekwisha kuanza, hasa ikizingatiwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi inakwenda kumaliza msimu huu ikiwa haijaweza kutoa ubingwa wala haijaweza kutoa kombe la shirikisho. Badala yake iliweza kutoa kombe lile la muungano ambalo lilipigwa ama lilichezwa pale Zanzibar, na Simba ikajivunia kuweza kutoa kombe hilo, lakini pia kwa msimu huu imefanikiwa kuweza kutoa ngao ya jamii. Kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi inazungumzia sana kuhusiana na swala zima la usajili wa wachezaji ambao watawasajili katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia inazungumza sana kuhusiana na namna ambavyo wachezaji wamekuwa wakijituma na wakifanya katika michezo mbalimbali. Sasa tumezungumza na msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi mara baada ya tetesi mbalimbali kuweza kusikika, na nikukumbushe tu wiki kadhaa zilizopita, mtazamaji wa Zoomer Online TV, klabu ya Young Africans iliweza kuzungumzia kuhusiana na mchezaji ambaye wanamhitaji kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ili waweze kumsajili, na waliahidi kabisa kwamba wangeweka bango kubwa pale mjini kwa ajili ya kuonyesha kwamba wana uwezo wa kumchukua mchezaji huyo, na walieleza kabisa tayari wamekwisha kuzungumza na wazee ama wameweza kuzungumza na wazazi wa mchezaji huyo, na jambo linalosubiriwa ni swala la muda tu kuona mchezaji huyo akisajiliwa. Tumeweza kuzungumza na Ahmed Ali moja kwa moja hapa, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tafadhali, kuna mchezaji wa klabu yenu aliweza kutajwa na klabu ya Young Africans kwamba atasajiliwa kwa msimu wa mwaka 2024 2025, na wakaahidi kabisa kwamba wataweka bango lake. Ili unalizungumziaje msemaji?
hiyo mbona kama ishabadilika? Hebu ukawaulize sasa hizi. Sababu target yao sisi tulikuwa tunajua ni Kibu Dennis. Walipolala ndipo tumeamkia sisi Simba Sports. Target yao ilikuwa ni Kibu Dennis Prosper. Imekula nguzo, imegonga mwamba. Kibu Dennis aliwaambia, kama mnanitaka mimi, uzeni hilo jengo lenu la hapo Bwawani, hela mnipe mimi. Hii sio masiara. Walimfuata, tunakutaka tukusajilie, alafu tutabandika picha yako. Kibu akasema sawa, ukibandika picha mimi napata kitu gani? Unajua tuwaumize roho. Alafu najua wewe Kibu mchezaji mzuri. Alafu inakuwaje? Yaani mimi napata nini? Akaona wana maneno mengi. Akawaambia very simple mathematics. Lile jengo lenu la pale Bwawani, hata kama linajaa maji it's fine. Nyie uzeni lile jengo au nipeni hati ya lile jengo, mimi niwe mmiliki, ndio nitakuja kwenye klabu yenu. Hawajarudi mpaka leo. Wewe ushasikia tena stori za kubandika bango la mchezaji? Zimekufa kifo cha kawaida. Hawazungumzi tena. Kibu kawayeyuka. Huwezi kumsajili mchezaji anayetakiwa na Simba wewe. Yaani sisi tunamtaka mchezaji, Wewe uje na shilingi mia mia zako umchukue huyo mchezaji. Dunia igeuke. Hii Simba sio ya kawaida. Najua sisi tumetetereka kidogo hapa kwa miaka hivi karibuni, miaka mitatu hii. Lakini vitu vingi vya msingi vimebaki pale pale. Sisi kama Simba, status yetu ya ndani imebaki vile vile. Wachezaji wanapata stahiki zao mara 10,000 ya wachezaji waliopo katika timu nyingine. Kwa hiyo mtu asije akachukulia poa poa kwamba wale hawana matokeo mazuri itakuwa na fedha hawana. Wasijidanganye. Na Kibu Dennis amewatoa knockout. Kwa hiyo kama kuna mwingine yeyote watamchukua hapa, huyu ni mchezaji ambaye Simba Sports Club tumeshamtoa Sanda Kalawe, ndio wao waje wamchukue. Lakini mchezaji ambaye sisi tunamtaka hawezi kumchukua.
Haya ndivyo ambavyo anahitimisha msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali. Lakini pia tumefanikiwa kumuuliza kuhusiana na usajili wa dirisha kubwa ambapo moja kwa moja ameweza kutuweka wazi na kutujulisha kuhusiana na mipango ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeipanga. Ahmed Ali, mfahamishe tafadhali mtazamaji wa Zoomer Online TV pamoja na wapenzi wa soka ambao wanafuatilia namna ambavyo ama mwenendo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ni wachezaji gani ambao kwa sasa pengine wapo katika mpango wenu na ninyi mmejipangaje, kwa sababu inaonekana klabu ya Wekundu wa Msimbazi imejipanga na inaeleza kwamba kwa sasa inatarajia kufanya usajili mkubwa ambao utaiwezesha klabu hiyo kuweza kufanya vizuri kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Ahmed.
Kuna Faisal na Aziz Ki, mipango yetu. Anamaliza mkataba na mpaka sasa hajasaini mkataba. Yes. Mpaka sasa hajasaini mkataba na amegoma kusaini mkataba. Simba Sports Club tunaanza kumtazama kwa jicho la uchu. Faisal ndio bado ana mkataba na timu yake. Hayo yanahitaji mazungumzo sana. Sijui maneno. Lakini huyo mwingine ambaye amewagomea kusaini na hawasemi kwamba Azizi Mtoni kwa Azizi Ali amegoma kusaini mkataba. Na kama amegoma kusaini mkataba, tafsiri yake anataka malisho mema. Malisho mema atayapata Simba Sports Club. Tunaanza vita rasmi.
Haya, huyo ni Ahmed Ali akihitimisha, na ni kama vile kibao kimewageukia klabu ya Young Africans, ambapo msemaji huyo amesema kwa sasa wanamhitaji Aziz Ki ambaye kwa mtazamo wake na kwa maoni yake na kwa vile ambavyo anafahamu yeye, anasema kwamba bado hajaongeza mkataba wowote katika klabu ya Young Africans. Hivyo kwa sasa rada zao zipo katika kuhakikisha wanampata mchezaji huyo. Lakini pia mwisho kabisa tuliweza kumuuliza Ahmed Ali kuhusiana na dalili ambazo zinaonekana kwa sasa za kwenda kuweza kuishika nafasi ya pili, ikiwa Azam FC na wenyewe wameweza kuchechamaa, huku wakitamani na wenyewe kucheza ama kushiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Na hapa Ahmed Ali anatujuza namna gani ambavyo wao wameweza kujipanga, hasa ikizingatiwa kwamba Azam FC wamekuwa wa moto sana katika ligi hii ya ndani, jambo ambalo mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wamelitilia mashaka huenda klabu hii ya Simba ikaikosa nafasi hii ya kwenda kushiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Ahmed.
Sisi tunafahamu ni kwa namna gani tutamaliza mechi zetu tatu ambazo zimesalia, na mechi hizi tatu ndizo ambazo zitaamua hatma, nani aende ligi ya mabingwa, nani aende kombe la shirikisho msimu ujao. Kwa hiyo ni kweli tumelingana, na tofauti pekee ni ya magoli ya kufunga na kufungwa, kwa maana ya goal difference. Lakini sisi Simba Sports Club imani yetu inatuambia kwamba tunakwenda kushiriki Champions League msimu ujao kwa kumaliza katika nafasi za juu zaidi, kwa maana nafasi ya pili. Hilo wala hatuna mashaka nao. Tunaheshimu na kutambua na kukubali ubora aliokuwa nao Azam FC kwa msimu huu, lakini Simba Sports Club itabaki na itasalia kuwa Simba Sports Club, na kwa mantiki hiyo tuna uwezo, tuna uhakika mkubwa wa kumaliza nafasi ya pili Na kwenda ligi ya mabingwa msimu ujao.
Basi nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV ambaye umesubscribe na kuigusa alama ya kengele. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi nikuombe kwa moyo wa dhati kabisa, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Nikuahidi tu nitakuwa nasoma taarifa hizi, lakini pia nitakuwa nasoma comment yako pale baadaye nitakapokuwa nakuletea taarifa nyingine kubwa ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo, ni kuhusiana na Mwalimu Mgunda, huku klabu ya Simba leo ikishuka dimbani. Basi mapema kabla ya klabu hiyo kushuka dimbani, klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuweka wazi kuhusiana na ishu nzima ya Mwalimu Mgunda, lakini pia wale wachezaji 9 ambao klabu ya Wekundu wa Msimbazi itakwenda kuwatema kama vile ambavyo inaelezwa. Basi nikushukuru sana, hakikisha unaendelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Baki salama hapo ulipo, weka comment ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunaisoma. Endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu mbalimbali. Andika tu Zuma Media pale utapata taarifa zetu zote za msingi za kiburudani na za kimichezo ambazo tunaziweka. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema, baki salama, na hii ni Zoomer Online TV.